Kitu katika ilmu alfaraidh inayojulikana kama mawani'u alirth. Kuna sababu zinazomzuia mtu asirithi. Inaweza kuwa ni mtoto wake, inaweza kuwa ni mke wake. Kuna sababu tatu, moja yatosha kumdisqualify mtu asirithi. Sababu ya kwanza, ulama wanasema arriq. Arriq bimaana alubudiyya, bimaana mtu ambaye ni mtumwa. La samaha Allah, haikutokezea Bilal radhiallahu anhu kama angekuwa bado ni mtumwa na Abu Bakar angemwambia mathalan, wewe bado uko chini yangu, sijakuachilia huru. Mtu yoyote ambaye anayemilikiwa hana haki ya kumiliki. Kwa hivyo hii katika fiqh inaitwa riq. Sasa mtu akisema ana mtoto lakini yule mtoto is a slave, anakuwa disqualified kwa sababu akichukua itachukuliwa na yule anayemmiliki. Sababu ya pili inayopinga mtu kurithi, alqatl, kuua. Mtoto ana haki ya kumrithi babake. Kijana akafanya tamaa, akaona huu mzee na hizi mali zote, huyu bado yuko hafi, wacha nimalize mapema, akamuua babake, anakuwa disqualified. Umemuua ili urithi, basi hiyo urathi upati. Hii ndo hukumu ya Mwenyezi Mungu, alqatl. Anayemuua mtu yule uliyemuua hauna haki ya kumrithi, awe ni ndugu yako, awe ni mke wako, awe ni mzazi wako. Automatically sheria ya Mwenyezi Mungu inakudisqualify maadamu umeua kusudi. Sababu ya tatu inayokuwa sababu ya mtu kutorithi, ikhtilafu din, watu wako katika dini tofauti. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, la yarithu almuslimu alkafir wala yarithu alkafiru almuslim. Mslamu hamrithi yule aliyemkufuru Mwenyezi Mungu asiyekuwa Mslamu. Na wewe kama una mzazi wako ambaye si Mslamu, siku akifa hauna haki ya kumrithi. Ikhtilafu din, dini tofauti. Lakum dinukum waliya din, wewe una dini yako na mimi nina dini yangu. Huu ndo mwongozo ambao Mwenyezi Mungu ametoa.